Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, natumaini uko poa kabisa. Bana, ni muda wa kuendelea kupeana zile taarifa zinazoendelea kujiri. Bana, baada ya Simba kutinga katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu, na mchezo wa kwanza utachezwa tarehe 17 mwezi huu wa 5 2025 pale Morocco, akicheza na Berkane. Lakini mchezo wa pili utachezwa siku ya tarehe 25 mwezi huu. Watu wengi walikuwa wanajua Simba anaenda kucheza kwa fainali hiyo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini mpaka hivi sasa shirikisho la soka Afrika CAF kupitia barua yao rasmi imewaambia TFF na Simba kuwa mchezo wa fainali ya pili CAF Confederation kati ya Simba dhidi ya Berkane ipigwe New Amaan Complex visiwani Zanzibar. CAF imesema uamuzi huo ni badala ya kujiridhisha na ukaguzi wa uwanja wa Benjamin Mkapa katika vipindi vya mvua. Kwamba haukizi vigezo katika kipindi hiki cha mvua. Kama nakumbuka mechi ya kwanza, mechi ya dhidi ya Al Masry, uwanja ulikuwa hovyo sana baada ya ile mechi kuisha kutokana na mvua nyingi ambazo ziliendelea kunyesha. Kwa hiyo bana, baada ya CAF kujiridhisha, wamekagua, wanaona haukidhi na uwanja ambao unakidhi ni visiwani Zanzibar. Sasa nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo wadau mbalimbali wameweza kuzicomment hapa. Wanasema kuna muda naonaga raha bando langu likienda kwa haki kama hivi, afa akiwa wameweka emoji za kucheka. Lakini pia huyu anasema kama ni kweli basi serikali yetu imetukosea sana. Lakini anasema sasa na viingilio vyetu itakuwaje? Bana, kumbuka watu washaanza kukata viingilio vya kuingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wanasema fainali itapigwa Benjamin Mkapa, watake wasitake. Lakini huyu hapa ameandika serikali yetu. Huyu ameandika hizo ni propaganda, uzuri Simba washatoka huko kitambo. Na acha akiwa ameandika hivyo. Lakini huyu anasema twendeni Amahoro, akiwa ameupendekeza uwanja wa kule Rwanda. Lakini anasema safi, tatizo haongei vizuri na mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Akiwa ameweka emoji za kucheka. Anasema Simba nao imewaandikia barua CAF kwa mechi watapeleka Amahoro Rwanda. Lakini anasema Zanzibar salama, atakaye na aje. Zanzibar ni salama, anaitaka na aje. Lakini anasema CAF wanatuchukulia poa sana. Wanasema da, naiona ndoto ya Simba ikifia hapa. Wanasema kwa akili yangu kisoda, niliona mechi itachezwa Zanzibar. Wanasema da. Wanasema hii tunabeba. Wanasema sasa sisi tulolipa tiketi inakuwaje? Akiwa ameandika hivyo. Lakini anasema ubaya ubwela is everywhere and everybody know. Lakini anasema du, sasa tiketi zilizonunua itakuwaje? Maana uwanja wa Zanzibar umeshajaa tayari, kwa maana mashabiki wanaoingia ni wachache. Lakini huyu hapa anasema ndo maana CAF walitaka kombe la muungano kuchezwa katika uwanja ndo maana CAF walikataa kombe la muungano kuchezwa uwanja wa Amani. Anasema Mungu atatuinua popote pale. Lakini anasema sawa bana, haina shida, Mungu atatusimamia. Wanasema wasitupangie, hatuchezi sasa. Hata huko hawachezi bana. Wasitupangie. Hawachezi. Lakini anasema kambi ni popote. Ameandika hivyo. Wanasema da, hii imeniumiza sana. Wanasema hiyo barua iko wapi? Mbona hatujaiona? Anasema mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mechi itapigwa kwa Mkapa. Mungu tusaidie. Wanasema hata wakiwa pale Manungu sisi tunabeba tu. Hata wakienda pale Morogoro Manungu tuliani bana. Watu wanabeba. Wanasema pigo kwa Simba. Wanasema da, CAF hivi mmekagwaje? Mbona mlisema uwanja upo tayari? Akiwa ameandika hivyo. Wewe anasema kwa hii serikali itasamehe, sitaisamehe mpaka nakufa. Lakini anasema mtakula nyingi sana mkienda New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Bana, comment ni nyingi sana. Wewe una maoni gani? Je, Simba akicheza katika uwanja wa New Amaan Complex atabeba ndo? Na kauli mbiu yake ya hii tunabeba. Niwekee ujumbe mfupi hapa ama niwekee comment, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.